Yo, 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 what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So let's start the show. So sijui kama mmesikiza hiyo call ya governor jana usiku kwa News Gang pale Citizen. Governor na sound alikuwa mavitu mbaya. I think alikuwa amekaa kejani akiwatch Citizen. Akona hawa sasa wameanza kunidunga tena, na akajiuliza, si niliexplainia maumbo ni nini tena mnaniuliza? I think akakaa hivi akawa ametumia tu vitu zake, akafikiria, akaona akona point, akaamua kuwapigia. Lakini hiyo phone call pia ina sound tu governor alikuwa off point. Mara anasema amepata solution ya floods Nairobi, and then still wanasema ni yeye amefail. So yeye anasema mimi sijafail, hii ni shida imekuwa for 100 years, more than 100 years, na nyi wenyewe mlisema hii city imejengwa kwa swamp. So vile mimi nimekaa, mko mnataka nifanye nini in 3 years? Unaweza kuja fanya kitu in 3 years, hujaweza ku accomplish yote in 3 years, lakini hii ni shida imekuwa for 100 days. At least ungeonyesha kitu umefanya about your shida for 3 years. So saizi hakuna kitu yote umefanya for the 3 years concerning hiyo shida, na ukiulizwa unataka kusema si hiyo si shida yangu. Sijui Kenya, sijui kura, sijui na barabara ni ya nani, sijui gani ni ya nani. But hatujai wapusha, hatujai ona ukisema watu hizi barabara zenyu ni mbaya, drainage yenyu ni mbaya. So senye sisi tunajua wende tulikupea kazi ya Nairobi, ni kama umeshindwa na kazi rada. Wewe ndio unakuja tuambie umepata solution sijui nini. All those years hujapata solution. 3 years bado hujapata solution. Hiyo governor alikuwa mavitu mbaya. Mimi nashuku alikuwa amekaa mahali akaona watu wananidunga. Anajiuliza si niliexplainia. Akakaa hivi akasema let me explain again to them. Ni kama kushika. So hiyo phone call hata vile imeisha ni kama kuna mtu alimnyang'anya simu ama kuna mtu alikuja akakata, there is something. Ni kama kuna mtu alichukua simu lakini haongei. Cause ye kwa kichwa yake inakaa alikuwa na point, alikuwa amekuja na magangster point. Kwa najua ataheshimika. The bad thing akapiga kwanza kuwa live. Sasa watu wanashangaa governor ni nini? Governor ako wapi? Governor ako mavitu mahali. So I think hiyo kitu imekuwa kimstress sana until anaona hii story haipungui, haishi. Alafu sasa unapata video ziishi za kusema vile amefail. So anashangaa hizi ni gani? Alafu sasa aende ku nini, ajaribu ku contest for that same position next year. Ako nje, ako nje, governor ako nje. Hiyo lazima ataenda tu mtaa. Hata hii broad based coalition itamsaidia, ataenda tu mtaa. Wase wako disappointed na yeye. Wase wako disappointed na yeye mbaya sana. Alafu I think the fact that watu wanabomolewa Githurai huko Thika Road bado hiyo itacontributia kwenda home, because I think akiwa kama governor wa Nairobi, I think all that ni part ya Nairobi if I'm not wrong. I think Kiambu ndio inaanza kutoka Ruiru ndio inaingia nda Kiambu. I'm not sure but Githu penye iko, Githurai penye iko nashuku sana. Roysambu penye iko kwenda hivyo, governor ni mmoja na governor ni wa Nairobi. So kuna vile atakapitia hii 2027 sidhani ata survive. What if hii kitu inafanywa intentionally, ikubombolea watu alafu ya ongei, so itaportray mbona uongei watu wakikapitia hivi na ni wasi wako na wa Nairobi. What if inafaa importray vibaya? Juu pia waezi bomoa kama ajui. Enyewe ni tricky, enyewe ni tricky. So soko usemi anything about soko. Sijui tena kulienda ile soko ya kulikuwa wapi? Kwenye wasema Marigiti walikuwa watoke waende Kangundo Road. Kangundo Road kulikuwa na soko. Kuliendanga aje hiyo soko? I think walibuild soko mbali sana. Sasa imagine mimi nataka kwenda na huko na inatoka tuseme wapi? Tuseme side ingine. We itabidi niende tao alafu nichukue mati ya kwenda na huko Kangundo Road kwa soko. Unaona inakuwa tricky. The reason why hizi soko ziko tao inakuanga ni fiti Muthurwa, Marigiti na Gikomba zinakuanga place poa ni cause nitakuja tu tao alafu niteremke ama nipande na zile matu mzee mzee zinakuanga hapo Afya House. Hivi niko na time nateremka tu mguu. So naenda hivyo. So saizi mkisema ziende Kangundo Road na wapi? Unaona itakuwa inabidi na kamtao alafu napanda mati ingine ya kwenda na huko. So itakuwa ni hustle kuenda. So I think that's why watu wako move. Because maybe customers wange come, but I think tungezoea if tungepata hiyo soko ikuwa Kangundo Road, tungekuwa tunaenda Kangundo Road. But sasa tukuipata huko. Mbona wanataka kutupeleka? Kwa sababu I think hiyo ndio shida ilikam hapo.
Juu Kikomba inakuwa na mali fiti. Kikomba ukijua mashimo na uelewe bei, utakosa, utaikosa mali fiti fiti ni nini, na utagongwa bei, unaona. Juu kila kitu inakuanga ni thao na thao mbili, sijui do ngapi. Ai, ai, ai. Na unaendanga unatajua bei unashindwa ni nini. Singeenda kwa duka tao, mbona nimekuja na huku alafu niambie sijui kiatu ni thao mbili, thao tatu, hii haiwezi. Always mimi ile bei huambiwa tunasukumananga almost tunafika nusu na tunatemka chini kidogo. Always. Until naona huyu mzee amejam. Wewe ishia, toka hapa, wewe enda. Nakumbuka kuna siku tumeenda Kikosh na bro yangu. Mimi na bargain viatu. Nime bargain for like 30 minutes. Bro yangu amejaa, ashaanza kusema mlipe, uko na hiyo 15, mpatie, mpatie. Ikabidi tu nimemlipa. Juu sasa ashasema niko nayo. Ah, sema hizi ni gani? Msina sitakuwa kama na wewe kwa soko, pia wewe ni gani hizi? Mimi ubargain, mi kubargain, mi ubargain. Na sinanga hata haraka. Mi ujue ile price unaniambia tunataka nusu ya hiyo sasa. Nusu na tuteremke chini kidogo. So mi hiyo phone call nadhani governor alikuwa maji mbaya sana. Kuna vile alikuwa mavitu. Hakuwa na make point, hakuwa nasikika. So hata what was the need ya kupiga Citizen at that time kujibua wase? Was there any need ya apige? Si tu angenyamazia hiyo story na iishe. But aliona kuna need sana apige hiyo simu na waambie that alikuja hapo na kwa explain kila kitu. See, I don't see the need ingekuwa ni nini. If at all angeona kuna point, kuna kitu wa ku get it right. Akona contacts za kila mtu hapo, si angewa contact tu aambie nataka interview ingine safi sasa. Ama kitu, ama station nyingine. Juu niko sure station zingine pia wangetaka kumhost. Na niko sure hata kuna wenye hata anakataa kuenda sasa. After hii moja ameona vile inaenda. Cause kwa hiyo interview yako ana offer any solution. Haungetell hata ni governor pia. So alikuwa anataja tu Green Army na emergency response sijui nini, which zinafaa zikuwe in place from the beginning. So hapo nadhani hakukuwa na need ya kuenda kucall tena ku Citizen kuanza kuexplain. Angetaka angekuja tena round 2 arudi wa explain vizuri, but sasa unajua hata unaweza enda Citizen asubuhi sasa, ama uende Citizen saa moja, ama kuna hizo ma interview wanafanyanga, angeenda ya asubuhi. Si hiyo siku nyingine alikuwa usiku na Jeff usiku, hii ingine angekama asubuhi explain. Nasema by the way, na nini niliona wakisema hivi na hivi na hivi na hivi, ningetaka kumake point hapa saa hizi like this. Lakini saa hizi sana niko sure ameamka akapata shit ana trend. Kuna kitu ya make sense, nikaa alikuwa maji, nikaa alikuwa mavitu. So hiyo ilikuwa bad, very bad idea to call. Hiyo angezima tu TV na alale. So anyway, to other stories, nimekuwa nikicheki video za Irungu Nyakera. Irungu Nyakera alikuwa ni PS wa transport time ya Uhuru. Alikuwa amepewa pewa pia time ya Ruto, alipewa pewa sijui KICC sijui nini nini. Alikuwa na nini position poa. So actually ile yenye saizi nimeona yenye niko sure ni ya juzi ni ya attack. Akaona hoteli fulani kwa Kisumu. So hiyo hoteli ame rent place yenye iko. Apparently akisema analipa 1.7 million per month. Shit, hiyo ni rent. That means wanakafunga mbaya hiyo hoteli. So ukilipa 1.7 million per month. Actually me I thought hata ni shamba alibuy akajenga na huko. But ni shamba amelease for the next 50 years. Na anafaa kuwa akilipa 1.7 million per month. But sasa wale watu wamemlease hiyo shamba walikuja wakaterminate hiyo contract in February I think 12, na wanataka atoke aishie, but yeye ni kame amekataa, amesema mi nilichukua hii place for 50 years ni nini. So wenye wamemrentisha hiyo shamba wanasema hiyo property, I think is the building ya hiyo property, wanasema that akona rent arrears za almost ni 27 million. Imagine mtu akiwa na deni yako ya duka hizo na amekatalia kwa keja yako. Utoka stoki, we toka, mimi sitaki hiyo mchezo. Imagine utadu nini? Alafu ni former PS. Alafu sasa kuna hizo ma connections zote. Unajua saizi yeye ni wa DCP, so anaweza sema na kuattacked due to his political stance. But unajua pia kuswitch ni mbio mbio, aseme kutoka UDA. Aseme leo mimi ni wa UDA. Ni hivyo hata siku moja. So yeye anasema maybe ni political witch hunt. But sasa unaona property unadai aje, uko na deni yetu ya 27 million, kwani do yetu tupatie? So yeye anasema ilikuwa ya 50 years, na anasema that hii loan, si loan, hii nini, hii rent arrears zilikuwa ni time ya COVID.
Na time ya COVID hizo places zenye zilikuwa zimerentiwa, mashamba za gava zenye wase specific wamezirent, walipewa waiver, sijui ya how much, ni ya yote ama ni ya nusu, but hii yao iko implemented, so no wonder hiyo rent arrears inakuanga iko. So anyway, our goons, kuna goons walikam 5 in the morning, unacheki wanaingia hapo kwa gate, wochi ndio wa kwanza manzejo, maochi upitia mbaya hadi dogi namtoka, unachika dogi kamepita hapo mbio, wasikaa. So wanaingia kwa gate, wochi anaguzwaguzwa, anafungua hapo mikono na miguu, anachokwa guard house, wanaingia sasa kwa hoteli. Hey, hawa sijui walikuwa watafuta nini, I think walikuwa watafuta do, but I don't think do weko hivyo do. Unajua do ikanka kaa kwa super ama kwa shop ati uta hiyo kitu ukifinya sijui aje itafunguka tu utoe do. Mostly hoteli huwa huweka hakuna do sana sana, utapata ni makadi, ama kama kuna do kuna safe. Hawezi weka tu do hivyo tu, kuna safe. Halafu napata si safe as in safe staff anafungua, ni safe ya kudrop do hapo ndani. Ushachekika, I think pia petrol station inakuwa ni the same. Hii safe amfinyangi mfungue nyinyi, nyinyi hamjui password, lakini mko na place ya kurushia do, mnaweka kwa envelope, unarushia hapo, inakuwa ndani ya safe. So hii do hakuna mtu anaweza access hii place unless ni manager maybe. So I think walikuwa tafuta do, wako wanapata do, unachiki wanarukaruka huko juu ya makaunta nini nini, wanachomoa ma kettle manini vitu random. Alafu najua ni kwa lobby, so kwa lobby maybe kuna ka restaurant hapo ya kutengeneza coffee, unacheki tu viti hapo, wasee wakiwa wamechill, maybe una chill msee ama una chill ubook. So unacheki kuna mahali watengeneza tengeneza ka coffee hivi na tu vitu. So wase wanakuja kuanza kuchukua hizo equipment. Mimi hata kitu nilikuwa naangalia sana ni nani atatoka na hii TV. Juu nilikuwa nacheki TV kwa hapa juu. So nilikuwa nashinda nani anatoka na hii TV. Nyinyi wote mmekuja wasee kama so hakuna mwenye anaona hii TV hapa. Apparently watu walikuwa wanang'ang'ana na vikombe na manini na manini na kettle, huto tu equipment tudogo tudogo. And then unacheki msee fulani akakam na kipanga. Unajua hao sio wakikam walikuwa wamejipin, wako na mapanga na mavisu. So msee anakam na panga anaanza kugonga maglass. Kuharibu tu, unaona, ni kuharibu tu. So inakuwa ni wanasema huyu msee anafaa atoke, amekatalia. So unajua hizo ma properties zinakuanga ni makesi makesi makesi. The more tuna drag kesi, the more maybe sitakuwa na kulipa rent na the more maybe mimi naingiza na clients huku. Lakini sasa unajua hiyo pia ni kama kumpush kutuma goons. Fuck. So kutuma goons ni kama kumpush, cause unampush atoke hiyo property, cause wasee hawatakuwa na wasee watakuwa wanaogopa kukaa kwa hiyo hoteli. Okay, so maybe possibly hivyo ndivyo wanafanya. So juu anasema ametumwa goons mara mbili, so na this time alinakwanga amejipina, alitoa akapiga juu mara kadhaa, hao sio wakatoka wakahepa. So inaweza kuwa if umekataa kutoka hapa na hizi rent arrears, juu I think akiambiwa kuna 27 million na wanataka atoke kwa property yao, I think anaweza kosa kuwalipa. Unaona, wao amue instead msee rent iendelee kuongezeka, acha atoke ishia basi. If not that, I think anaweza toka na asilipe. Juu nyinyi ndio mnataka nitoke, mimi nataka nifanye biz, nikipata do niwalipe, lakini nyinyi mnataka nitoke. If not that, I think wanataka kumchomea jina ya hoteli so that watu wakikuja, ukienda kurent hiyo hoteli unapata hapana, hiyo hoteli inakuanga na goons huka mkuattack, sitaenda kurent hiyo hoteli. So ikuwe utaenda out of business, either utoke hapa ama ukae utaenda out of business. So na ukipiga hesabu yako kama huo msee Irungu Nyakera utaona na make losses, acha nitoke kwa hii biz because it makes sense nikae kwa hii property na ina make losses juu ya jina mbaya. Yes, jina atakuwa amechomewa jina mbaya sana. Juu sasa unaona hoteli yako inatakiwa na goons mara mbili, utaniconvince aje nikam kuspend a night hapo? Alafu najua hoteli zinakuanga ni tricky cause ni rating na rating online na comments zinawekangwa. So msee anaweza, wasee wanaweza lipa wasee waambie mekini comment mbaya hapo, tengenezeni ma account mcomment that hiyo hoteli watakiwa na goons. Unaona, na mimi the moment kama tourist nataka kubook hoteli, definitely nitaangalia rating na nitaangalia comments. So hizo comments zita affect rating yako na zita affect msee kama anacheki hapo that inakuanga attacked na goons, hakuna msee atakam. That means the next person will have to change the name of the hotel na vitu kadhaa.
ndio aweze kuirun. Cheki, so hii sasa sijui kama ni political witch hunt, cause yeye ni wa DCP, alitoka UDA after sijui ameanza sema nini, ili haikuenda vile walikuwa wamepanga nini nini. So amekuwa mafutani for some time, yenyewe hatuwezi kataa, amekuwa mafutani. So anasema yeye akidai, anadai that ameinvest in that property for almost 200 plus million. Rent yake ni 1.7 million a month. Imagine huyu msee ako na dozi na kaje, ako na do. Alafu sasa to another story about yeye. So unapata kuna kavida fulani nimecheki wakiletana juu allegedly ati ni yeye na sizi yake wanaletana juu. So wanaletana juu story na shamba. Cause anataka sizi yake atoke kwa hii shake, but sizi yake anadai ni shake yake na alijenga. Yes, unacheki imejengwa na iko na wall. So huyu anazua, mbona ulijenga hapa na shamba si yako? Yeye anamuuliza shamba ni ya nani? Shamba ni yangu. Kwani leo ndio umejua nimejenga? So kuna vile wanaletana juu, kuna politics hapo, wanasema story ya tangatanga, sijui nini, nilikataa kujoin tangatanga. Ni kama kuna kitu walikuwa join, I think ni political, vitu za politics na hapo huko home, huko kwao. So kwa wanataja story ya tangatanga na nini, I think hizo ni kama chama ama something. Sikuelewa tangatanga inamaanishanga nini. So anasema uliniambia ni join tangatanga nikakataa, sasa hii unatusukuma juu ulikuwa former PS, kuna connections ni nini unatusumbua. So actually huo sizi yake anaongea na dai that yeye Irungu na Nyakera akiwa PS wa transport aliiba do akawapea wafungue biz, lakini do inamwendea yeye. Unaona? So angeangaliwa angeonekana si yeye amefungua hiyo biz, ni hao si sizi zake. So hata huyo sizi yake unasikia anamwambia ulijifanya mjanja ukaiba pesa ukatupatia tuanze biashara kwa jina yako. Unaona? So inakuwa ni tricky. So hiyo inamchomea. Unacheki ni place wanaletana juu juu sizi yake ameshika mkono na msee mmoja hapo. Anampiga kofi, unaona Irungu Nyakera anataka kugonga sizi yake na huyu jamaa pia anataka kumgonga. So unacheki ni kama huyu msee hata akijitetea that ako involved in any corruptions ama kula do ya gava. Already footage iko hapa. Mko mnaletana juu na sizi yako juu ya property na sizi yako akadai that uliiba do kwa transport ukiwa kama PS na walikuwa wao ndio isafishe. Cheki inakuwa ni tricky. So huyu msee ujue anataka kuwa governor wa Nairobi through DCP. DCP ni kama possibly wakienda kwa nominations anaweza shinda possibly, tuseme akakuwa supported na wanyoto watakuwa included kwa DCP. But sasa kama akiwa PS alikuwa na anapita na do ya public hivi, imagine akiwa governor. Mi nadhani mtu yote atakuja kuwa governor Nairobi atakuwa anatoka hapo kuwa billionaire. Na mi naona ni kama nitasimama kuwa governor wa Nairobi hata mimi. Hata mimi. Kama mnaweza pea Sakaja, mbona msinipee? Hata mi nadai. Mi nilisema sitaiba sana. Nita protect 1 point, mi nataka milioni 2 per day. 2M per day. Si zinapoteanga 2 billion. Mi nita protect hii ingine 1.8 billion. Alafu nipite tu na hii 2 million. I think your calculation iko right. Bilioni pesa mingi sijaiguza. So hiyo ni calculation I think iko right. Mimi nataka tu 2 million per day. Mimi ikipita 2 million nafanya nayo nini? Hata hii 2 million sitakuwa nakuja job. Mimi nafanya job siku tatu. Monday, Tuesday na Wednesday. Thursday, Friday na Saturday na Sunday. Niko off. Niko country ingine. Niko sijui wapi. Na siibi 2 billion per day. Naiba tu 2 million. Juu ya 2 million inaweza kuwa imenitosha. Alafu nitafanya charity, mshahara yangu nitakuwa napeana kwa charity. Alafu nitakuwa na army yangu pia mimi. Unaona Sonko Rescue Team na hii Green Army. Hata mimi nitakuwa na East Side Army. Cheki, siwezi au charity. So pia mimi nitasimama hapo very soon. Mimi naona hiyo ni njia fiti sana ya kuomoka. Hata kama mtajazikujia, unajua mtakujia kila kitu. Cause kuna mali hesabu itawagonga pia. Hii do nikiiba siibi peke yangu, unajua. Mimi nachukua 2 million, kuna mwingine anachukua do yake fulani ndio nyamaze, mwingine ndio nyamaze. Unajua inakuanga most beneficial, uko mahali unakula. Make sure ukuli peke yako. Juu yule msee atakusema ni msee mwenye ako hapo next to wewe na anaona unakula peke yako. So make sure kila mtu ako na food kwa mdomo. So nikikula hapo hivyo, nikikula hapo mita zangu mbili, msilia mwenye ako karibu na mimi na nampiga 500 ama mita yake ama 1.5. Huyu apewe ni nusu yake, everyone gets something, huyo huyo. So kila mtu atakuwa na do. Unajua the moment nimeona ina niketa for kija, Transport, maybe kandae, mafuta nini nini, nitakanyagia. Unajua ile siku utanitaja mahali, nitawataja nyinyi wote. So itabidi kila mtu amenyamaza. Kuwa accused na anything corruption, wewe umeshikwa na evidence, wewe unaenda unasema unaonewa nini nini, kesi inapelekwa kwa koti for 20 years, alafu inadropiwa, una walk free. So kuna nini ama nini? By the time natoka kuwa governor hapo utakuwa mafutani mbaya. So mi naona huyu msee if akiwa PS aliiba do akapea sis wake, na sasa ndio alikuwa nairudia na properties sijui na nini. What if akuwe governor wa Nairobi? Maybe anaweza fanya kazi, maybe anaweza fanya kazi. Jota sijui kazi yake kwa PS alikuwa anafanya nini. So maybe anaweza fanya kazi but still ataibaka kitu. I think hiyo ni kitu moja tutakuja kuagree. Unless to change sasa ikuwe tuko very strict, hawa si hakuna do wanapewa, hakuna do wanapata. Itakuwa always msee anaingia hapa na atuibia do. Itakuwa always ni hivyo. Always itakuwa tu ni hivyo. So acha tuone vile kutaenda. Anyway, huo msee acha tuone kama atapata ticket ya DCP if atasimama pia. I think it's something you have to wait and see. Anyway, talking of, by the way, ku magoons pia nani Tuju, Raphael Tuju alikuwa ametumia magoons kwake. Manze hiyo property yake nayo na ni ya two, ni, walisema ni ya 2.2 billion. Mama yangu. Imagine hiyo do yote. Imagine uko na property under your name ya 2.2 billion. So hiyo reason ya kutumiwa magoons, na hao goons walikuwa wametumwa usiku pia ni auctioneers. Wanasema that wanataka ku auction hizo property yake kwa ako na loan ya ni East Africa Development Bank. Hiyo stuff itakuwa hapa. Wanataka ku auction hiyo property yake cause ya loan ya I think 4.5 billion by size. Imekuwa na ka interest within time. I think from hii loan ilikuwa 2019 ama 2015 hapo, itakuwa hapo na madates hapa. So hiyo loan hajakuwa akilipa, alikuwa amechukua juu ya project fulani, I think iliuma nje. So by now imekuwa ikigrow na interest. So bank wanakuja ku auction hiyo property cause wanasema wapata mse mwingine wa kubuy. So actually hata wakikam kuchukua Raphael Tuju ikisema ni kuna wase wawili kuna mse alikuwa shatumwa in the name ya mtu mwingine cause property ishauzwa. Property ishauzwa. But sasa yeye amesema I have to be dead ndio mchukue hii property yangu. Wewe mnajua mimi niko property yangu iko worth 2.2 billion alafu muikujie. Hiyo ni ngori. Alafu juu yeye alikuwa ni CS, kwani kuliendaje? Huyu ndio politician wa kwanza mradi yake imeuma nje. Hao politician wengine wote wanakuanga wako busy mbaya. Sijaisikia politician yote anasema nini yake inaenda mbaya. So huyu sijui kuliendaje. Juu initially alikuwa anasema ni ya project, but sielewi vile kuliendaenda na ilikuwa na mapartners na nini. So inabaki, alafu inabaki ndio ni kama ako na lawama. So inakuwa ni tricky pia. Mimi siwezi achilia 2.2 billion iende hivyo. Mimi hata nimefikiria. So mi simuombe mabaya. So, baki tuseme juu ni mzae within a couple of years, juu kesi iko kwa koti, juu by the way wanasema judge anampusha atoka kitu hataki. So kuna vile anafaa kuweka appeal, lakini judge anamwambia utaweka appeal nikitaka, so nikumbushe kutoka kitu. So let's say hii drug kwa koti and a pass by bala simuombe mabaya, lakini a pass in between hapo. Hii loan inaendanga inaisha hivyo juu mwenye alikuwa amechukua loan hayuko, so tunafaa kusahau hiyo loan hivyo ama kunaendangaje sijui hata. Nita Google nitaiweka hapa. I hope nitakumbuka. Juu hata hiyo ni kitu interesting. Imagine mzee ako na loan yako ya 4.5 billion alafu amededi. Sasa tunafaa kudu nini? Amededi, amededi, mtadu nini? Ni tricky. Hiyo kitu moja ni tricky. Anyway, in all these magoons si fiti. Juu kama hiyo situation na Irungu Nyakera alipigia OCS Makarau wakadelay. Juu huwezi sema ati nilikuwa nimecheki place ati Makarau alikuwa ameenda kuchukua body mahali. So nikashangaa hii police station unataka kusema iko na gari moja? Hapana. So it seems that hii ilikuwa kitu coordinated. Ni usitume makarao on time. Na that's why anasema yeye alishoot juu usitume makarao on time. So goons pia amekuja kuwa kitu mbaya, lakini ya Raphael Tuju Ilikuwa ni makarau na magoons. Juu unacheki hata karau mwenye anabonga naye ako na redio kwa mkono, amjaribu kumwambia ni nini. So kuna vile pia goons wamekuwa wakirun hizo streets mbaya sana. Juu inakuwa ni ngori. Iko uko the wrong side ya politics, unatumwa goons na wanakuja na kuvuruga mbaya sana, mbaya sana. So na kuharibu properties. Ah, hiyo TV hadi saa hizi bado inaniuma. Nilikuwa nangoja nione nani atatoa ile TV. Alafu the lucky thing, hiyo TV ilikuwa off na imepiniwa kwa ukuta. Unaona? So hakuna mse alikuwa anaiona. Wasee wanakuja kupanda panda juu ya counter huku. Ah, ilikuwa ni funny sana. Nilikuwa nangoja nione nani anatoa TV. Nyinyi mnaiba kettle na mashini ya coffee. Ah, niko umeiba mashini ya coffee unapeleka wapi? Hata hujui kuitumia. Mimi mwenyewe hata sijui kutumia hiyo mashini ya coffee. Umeiba ya nini? Ai, anyway, turudi kwa stori za huku kwetu. Hii pande ya Middle East kumetulia. By the way, jana usiku na leo mchana hatujagongwa. So Iran sijui anatuchoreaje, lakini hiyo ni kumaanisha kitu moja. Usiku tutalimwa. Usiku, mama yangu. Usiku lazima watarusha kama 15. Do you think wajaikaa hivi, wajaikosa kurusha usiku asubuhi na by saa hizi kitu tu bado wajarusha. So that means after some time wataanza kurusha kadhaa, wataturushia kadhaa kidogo za kutuambia majamaa tujawasahau. Unajua uka ni kama uka wanasema everyone get one. Wanaanza UAE, Bahrain, wapi? Chukua, chukua, chukua. Kadhaa hata wewe chukua. So far wamesahau. Lakini hakuna vile 24 hours inaishanga kama wajarusha. So niko si sure usiku wataturushia kakitu hapa. So far tuko fiti. Huku casualties hawajakuwa wengi. Seems like wapigi Qatar sana. Yes, wanazituma, si ati watumi, wanatuma drones, wanatuma missiles. Wanazituma but zinakuwa intercepted, zinaangushwa kwa maji, zingine kwa sky. At least hazifiki zinaanguka places zingine, lakini island ikiwa mzima, hizo maparticles zitaland. Of which sasa wamekuwa kitwango, si ati wataongui, but wanaweza kutu protect. I think country imekuwa ikireceive sana ni UAE. UAE imekuwa ikipigwa mbaya sana. UAE wanaipiga mbaya sana. Hata the shocking thing by now ni Iran walitoa list I think jana. Wakasema sasa si wamekuwa wakitarget military facilities za US. Sasa wameongeza technology companies kama Amazon, Google, Nvidia, company kama saba hivi, na wakapeana locations na wakataja na mabanks. Hizi kampuni ni za US na banks, kampuni za US za technology na banks zenye za US ziko huku na za Israel zinaoperate huku. So wakasema watu wa move 1 kilometer from those banks. So penye tu iko watapiga. Hiyo ni bank. So ujue hii wakikuja kusema ni technology facilities, ujue tuseme kama data centers zitagongwa, kama maofisi head offices zao zitagongwa, ma storage units zitagongwa. Reason wao wanasema hizi kampuni kuna vile ziko wanafanyanga biz fulani na military, either kudevelop my AI za military, either cloud storage, kuna kitu wanafanya na military. So wanasema pia ziko somehow integrated na military na ndio maana wameziongeza kwa targets zao. So which means that sasa anywhere kama ni Amazon, tuseme Amazon ya kwanza iligongwa I think from day one, walishagonga Amazon. Na Amazon wakasema kuna vile tunaenda chini kidogo, data center yetu imegongwa. So saa hizi list imeongezwa, imekuwa ni military bases na hizo technology za nini kampuni za US, so zitaanza kulimwa na mabanks. So hiyo kumaanisha sasa itakuwa ni place hata ufikiri juu hata data center ukaniambia data center iko wapi huku, mimi sijui data center yote yenye iko huku Qatar. So huwezi jua kama next building ni data center ama si data center, ama iko underground ama iko karibu na nyinyi ama iko. But wakasema watu wa move 1 kilometer away from those places. So hata waja hit tu randomly bila wase wakiwa wao wamesema watu wa move, acheni hiyo bank hapo, acheni hiyo data center hapo, tutaipigia tu hapo penye iko. So sasa Iran kama wameendelea kuincrease matargets zao. By the way, pia pale Strait of Hormuz kuna vile wamekuwa kile ma landmine. Tunaziita landmine ama water mines. Unajua zile mines zenye zinawekwa kwa land ukikanyaga inakulipua. Sasa wanaweza kwa maji, kuna za maji. So wamekuwa kizile huko hivyo Strait of Hormuz ndio kuprevent boats hizo zenye ziko na mafuta kupita hapo. So kadhaa zimelipuliwa by the way, zingine ma missile. Alafu jo kuna haka vita kata wanacheza hapa, unacheki two jets, tu si two jets, To boat jet tudogo, si big sana, si ka boat, alafu imewekwa missile. So unacheki inakimbiza boat before hata boat wa realize ndio hii missile inakuja. Ai manze, Iran kama I think Iran walikuwa ready ya hii vita for the 20 years. Iran walikuwa na calculate, wanakaa tu wanasema na hawa si tukafunga pale walete navy yao tunadu nini, tutengeneze boats. Alafu uto tu boat ni twingi, alafu zimekuwa underground, so kuna places zimestoriwa. Alafu kuharibu sana Iran wanakaa wana release ka video wakionyeshana vile wamejipin, wanaonyeshana hizo boats mob, kila kitu yenye wanasema wako nayo, drones wanazionyesha, missiles watazionyesha, juu wanajua mta zitrace kwenye ziko, juu ziko ndani ya mamilima. Juu Iran ni country iko na mamilima, so wameanza kudig ndani ya mlima, wanastore hizo vitu zao huko ndani, so wako ready hii vita. I think waliamua kaende kaende, tulikuwa tumewangoja, ni kama walikuwa wamengoja hii vita for the last 20 years, so saizi wamejipin mbaya sana na tutaendelea kucheki vile wanadu, juu sasa hapo wamelipua hizo maboats mara kadhaa, mingi zimelipuliwa hapo kwa ocean. Unaona boat imeisha kabisa, na alafu ilikuwa na mafuta, hiyo venye inalipuka ni ngori. So ukicheki pia Oman walirushiwa ka drone kwa depo ya mafuta. Eiya, alafu ikaland kwa kile kitank tunaonanga makubwa. Next day ni kulipuka mbaya sana. So ni kama Iran wameamua kukanukisha mbaya sana. I think the only condition wanawapea ni US watoke huku, military yao watoke, tunapata peace. Alafu hiyo imagine wakitoa US hivyo huku, nadhani Iran watakuwaje? Iran ndio watakuwa na run shit. Israel wataiongea tena. That's why wao wako like, tuende tuende. Hii raundi tunapea na heshima. Mkitushinda ni sawa, na sisi tukiwashinda msirudi. Hiyo ndio condition wamewapea. Wamewambia US military watoke Middle East, watoke waishie na wasirudi. That's the only way mtapata peace. Ama basi watupige, watumalize, watushinde. But kama sisi ndio tunashinda, so far so good. Hawa si watoke warudi kwao. Sasa na hiyo ni tricky sana. Hey, nakwambia US military ikitoka Middle East, Iran itakuwa inakuja tu inawatolea beki. Wewe kaa vizuri, hata wewe kaa vizuri. Nasema mafuta mlete huku kwanza. Itakuwa ni ngori. Iran ndio itakuwa kusema hapa Middle East. Itakuwa ni ngori. US wakitoka, ay, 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 Iran nakwambia itawakalia. Lakini pia watakuwa na jibamba. Wamekuwa nje for long. So let's see how things will be going. So far so good. Actually nimeface ka challenge venye nimeanza kurekodi and hapo in between I don't know if nitacut, nitaona vile inakaa. So what happened is kuna cable unaekanga kwa P4 inaenda kwa simu, so simu iko kwa stand. So mimi nimerecord for like 15 minutes thinking that nilieka hii cable ya kuweka kwa simu ndio ikuja kwa P4, but sikuweka. So niko tu naongea, mi naongea hivi nashtuka cable imehang up, so ikabidi mbio mbio nimeifix tena. That's why nawambianga that hii kitu ni very interesting. Every day una learn kitu, every day unapata ka challenge. So hiyo sijui vile so by the way kuna kitu nilikuwa nimelearn kwenda live na hii, lakini nitaipitia tena. I didn't try it out. I'll try it out again. So utacheki vile itaenda. Anyway, hapa ni East Side. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. See you on the next one. Peace out.
Now, former Principal Secretary and businessman Irungu Nyakera was forced to fire two warning shots in the air to disperse more than 100 goons who had invaded a hotel associated with him in Kisumu. This is the second time within a month that Fairways Hotel has come under siege by unknown individuals. And as Ouko Kusa reports, the hotel's owner now estimates losses from the twin attack to be about 50 million shillings.
Go.
Mheshimiwa, cool down.
Nyinyi, enda huko.
Cool down. Cool down.
Yes.
Ukiona nimekuja hapa, kuna shida.
Yes. And you also have to respect my space.
Yes, yes.
You have to respect my space.
Ukiona nimekuja hapa,
So you don't come here and start commanding my staff.
Sikiza. Ukiona nimekuja hapa, kuna shida.
Oh, I'm glad.
Umenipata?
Yes. So what's the shida? Somebody has died?
I don't know you, sijui wale. I don't know you, mimi sijui nyinyi, sijui wale.
Somebody has died? Somebody has died?